Popping, my beautiful people? It's your girl here as a Chilk, na leo nimedondoka ndani ya PMTV2. Unaambiwa bwana, mtandao pekee ambao unafanya watu waweze kuenjoy zaidi, sio kama na promote, ila ndio ukweli uliokuwepo ambao haufichiki ni Instagram, na ndio sehemu pekee ambapo wasanii wengi wanaenda kuonyesha kazi zao kabla ya kuweza kuzidondosha kule YouTube. Na hapa kupitia simu yangu ya kiganjani leo nimeishika tu nikaweza kukutana nacho kitu ambacho sikutegemea. Jamani, the return of nani wanasema the return of Billnass, wengi wanamfahamu kama ana majina mengi huyu jamaa, Mafioso Kibanaba. Kipindi kile mimi nakumbuka kulikuwa kuna ile nyimbo yake ile anasema oya wanangu leo sina jambo, sina jambo, sina, acha ligi ndogo. Kuna nyimbo fulani hivi Billnass kipindi kile alikuwa anaziachia afu zilikuwa zinaenda kinoma noma, lakini the bad thing ni kwamba baada ya Billnass kuweza kuoa, kama majukumu fulani hivi yaliongezeka kwake, kama kuna muda akawa amepotea huku kwetu huku kwenye muziki, tukawa tunamwona amebase sana katika biashara zake za simu. Lakini the good news ni kwamba Billnass ameachia kitu kichupa kipya kikali kinoma noma. Hii wanaita Division 1 Freestyle. Tumeweza kuona wasanii wengi wa hip hop, kila mtu ameweza kuachia freestyle yake, lakini Billnass kama design fulani hivi amekuja kuwajibu watoto wadogo yanavyosema, baada ya kuona baadhi, sitaki kutaja majina yao, baadhi ya wana hip hop kama wakijibizana kwenye freestyle. Yeye kwake amekuja nayo inaitwa Division 1 na ingoma bwana, masaa machache tu imeweza kufanya vizuri sana, na pia tumeweza kuona comments za watu tofauti tofauti, wamekuwa surprise kuweza kumwona Billnass au Bill Nenga kuweza kurudi kwenye game katika kasi. Kwa sababu gani? Ukiangalia video kwanza yenyewe, video imepoa, alafu ipo na quality kubwa sana, na ukiachana ndani ya video humo humo kumeonekana ubunifu zaidi kwa upande wa Billnass, tofauti na zile ambazo pengine zamani alikuwa anazifanya, lakini ameweza kuwajibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa wanamuuliza. Kuna mistari mingi sana ambayo ameizungumzia mule ndani. Ukipitia kwenye nyimbo yake basi utaweza kuona kitu ambacho watu wengine wanasema imekuwa kama ni comedy hivi kuona kwamba alivyomtaja mke wake Nandy kwamba ingekuwa sio mwanamuziki basi Nandy asingeweza kumpata. Lakini sisi tunavyojua Nandy anavyompenda Billnass, je, unakubaliana na hilo? Hizo ni comment tu za mashabiki, ila tukipitia comments zingine tofauti tofauti, tumeweza kuona watu wengi wameweza kumpa shout out sana, lakini the producer wa hii ngoma alikuwa ni East Keys. Sasa hivi East Keys bwana hana jambo dogo, ukimpa mwezio analipeleka mjini. So lakini katika baadhi ya mistari yake humu ndani Billnass ameweza kuwasema wachambuzi, sio kwa ubaya, ila katika engo nyingine like kwamba wewe sasa hivi ukiona una kazi mjini basi unaweza ukawa mchambuzi kama mimi hapa unaniona hapa nachambua chambua. Hajawataja majina by the way, ila imeonekana wachambuzi kama ni design fulani hivi wameenda kumwa attack nani Billnass kwamba okay, sisi kazi yetu ya uchambuzi ni kwamba it's nothing au vipi, ila hawajapokea kwa ubaya kwa sababu wameonekana nao wachambuzi wakiweza kutoa shout out kwake na kuweza kumpa pongezi kwa alichokifanya. Lakini mchambuzi ambaye wengi tunamfahamu kama Elimando ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nitasoma kidogo tu. Amesema ya kwamba alizungumzia umakini wa Billnass katika engo ya biashara. Alisema ya kwamba moja ya marapo yenye akili ya biashara ni Nenga, na ndio maana anafanya kazi ya muziki kwa akili sana. Hii ndio freestyle kwa sasa. Kama kuna mtu anaweza aingie kwenye ngoma acheze. Sijui alikuwa anamzungumzia nani hapa Elimando. Pengine tunaweza tukamtafuta hapa hapa kupitia PMTV2 na akaweza kutujibu kwenye hilo. Lakini ukiachana hivyo kuna watu wengine, mchambuzi anaitwa nani huyu, anaitwa Suma Nazareti, naye siku hizi kama mchambuzi ameweza kumwambia kwamba Billnass kwenye wimbo wake mpya wa Division 1 amesema kwamba ukikosa kazi kuwa mchambuzi. Nimesikia Division 1 ya Billnass, bonge moja la ngoma. Vitu vitatu muhimu vimekaa sawa kwenye michano, release, production, audio, visual, Division 1 huku akipromo nyimbo. So imeonekana ni kwamba wachambuzi bwana hawajalipokelea katika engo mbaya, ila wametoa tu ile shout out, nimekuwa kama kikomedi tu kwamba Billnass ameweza kukiingizia au tunaweza kusema kama kionjo.
Wewe una comment vipi kwenye hili swala eh? Tumeweza kuona kwamba return ya Billnass sasa hivi imekuwa ni kali kinoma noma, anataka kuwaonyesha wale watoto wote wadogo wadogo wale waliokuwa wanajifanyia wao ndo marappers kwamba wakae pembeni. Sitaki kutaja ni kina nani, wewe unaweza uka drop up your comment, unazungumziaje hili swala. Mi binafsi Billnass alichokifanya nimeona amefanya poa sana na ngoma yake ni nzuri kutokana na mashairi ambayo amezungumzia mule ndani. Mimi imenivutia. Wewe una neno gani? Drop your comment hapa, lakini make sure tu una subscribe ili kuweza kupata new updates za kila siku hapa hapa. Lakini next time tutakuja hapa na mchambuzi Elimando aweze kutujibu kwenye hili ambalo Billnass ameweza kuwazungumzia. See you and bye bye.